Hapa ni Mwalimu Kuku Farm, nimeleta vifaranga 500 kwa mwanafunzi wangu maeneo ya Kimara Temboni, Dar es Salaam. Tumezungumza miezi mitatu mfululizo mpaka leo amefanikiwa kuchukua vifaranga 500 na kwenda kuanza kazi chapchapu. Tumefanya utafiti, tumezungumza, tumetembelea wafugaji wengine, tumetembelea masoko mbalimbali ya uuzaji wa mayai na kuku, akajiridhisha, akajikoki sasa. Ameanza na mzigo wa vifaranga 500. Niko naye bega kwa bega, tahakikisha apati changamoto yoyote. Na kuku wake watakapofikisha miezi 5 mpaka miezi 6 atakuwa na maumbo kama haya. Soko la mayai lipo, soko la kuku lipo. Wewe unataka kufuga, tupo sisi tuliokutangulia tukushike mkono. Vifaranga vyetu vikifikisha miezi 5 mpaka miezi 6 wanakuwa na maumbo kama haya. Hawa ni kuku kwa ajili ya nyama na mayai. Vinapatikana kila siku ya Jumatano. Tunasafirisha mikoa yote ya Tanzania kwa uaminifu mkubwa, lakini pia tuna vifaranga vya broiler. Piga simu chapu, weka oda, uanze kazi. Asante mteja wetu wa Arusha, maeneo la Guruki, mlimani kule, pembeni kidogo ya Kikatiti huko juu kwa Senga, amejishindia mashine ya mayai 320, 352 kwa shilingi milioni 1 kamili.
Wasenga. Wasenga.
Watu wa Arusha na maeneo ya jirani na hapo mkamuungishe mtotoleshe mayai. Ndo tunapeleka huko kwa ajili ya kusafirisha. Watu wa mikoani bidhaa inakufikia kwa uaminifu mkubwa. Lakini kama huwezi kumiliki hii, kuna hii hapa hii. Hii mayai 120 nayo inaelekea Mwanza. Watu wa Mwanza wamemuelewa Mwalimu Kuku Farm. Tunaweka ndani ya ndinga, mzigo unaenda sokoni. Na huyu hapa ndo mteja wetu amekuja kujinyashugulia.
Hapa na epo.
Unawaambiaje watu ambao wanataka kufuga lakini wana mashaka wajue waanzeje anzaje? Au unamzungumziaje Mwalimu Kuku Farm kwenye ufugaji wako?
Mayai yake ni ya uhakika, kuku zake ni za uhakika. Wako kuku aina mbalimbali. Na cha pili, kuhusu kutaka mayai Kuku Farm atakupatia. Kutaka kuku aina zote unapata.
Aina zote zipo. Na malengo yako ya ufugaji baada ya mwaka, miaka 2, miaka 3 ni yapi?
Yaani mimi kwa ufugaji wangu kwa ndani ya miaka hiyo mitatu nasemea au miwili, inatakiwa niwe kwanza na usafiri wangu binafsi wa kusupply vitu vyangu. Kama vile hao faranga nao wapata, mayai, niwe na wateja zaidi ya maelfu kwa maelfu.
Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Ufugaji unakuwa mwepesi utakapokuwa na Mwalimu Kuku Farm kwenye ufugaji wako. Nipo kwa ajili ya kukuonyesha njia.